Na mimi naungana na wabunge wenzangu ku wizara hii ya elimu ya juu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi namshukuru pia Mheshimiwa Rais kwa swala zima la maboresho ya elimu pamoja na Mheshimiwa Waziri na timu yake nzima. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi wabunge kazi yetu ni kuangalia maeneo ambayo bado yana matatizo mengi sana. Suala hili la elimu naona kila anayeamka anaendelea kulizunguka sana. Naweza kuungana na mchangiaji aliyemalizia, mbunge wa Tarime. Hapa tunayemkwepa ni mtu wa muhimu sana. Huyu anayetutayarishia kitabu watoto wetu wakasome, huwa anapatikanaje na ni nani? Na ukiondoa suala kwamba amesoma, ana kitu gani kingine cha umaarufu alichonacho ili tumpe huyu akatutayarishie kitabu watoto wetu wajifunze? Kwa nini nasema hivyo, Mheshimiwa Mwenyekiti? Nimepitia vitabu viwili vitatu vya shule za msingi. Kitu kipengele kimoja tu ambacho kimeniuma sana, lakini ukikiangalia kipengele hicho ndicho hata wizara inachofanya. Mwalimu kwenye maelezo yake anaeleza kwamba mwanafunzi ukiwa unasoma, ameandika vizuri sana, ukimaliza shule acha kujenga nyumba yako hii ya wazazi wako ya nyumba ya tope na nyasi, utajenga nyumba ya bati nzuri ya bloko. Sio vizuri kuwa na ng'ombe, uza ng'ombe, jenga nyumba. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, huyu mtoto mimi nakaa naye, tunakaa nyumba ya nyasi, tunakaa nyumba ya tope tumejenga, na tunao hao ng'ombe. Wewe unaanza mwanzoni kumfundisha mwanangu kwamba hii nyumba yangu sio sahihi na vizuri tuuze mifugo ili tujenge nyumba. Automatically, Mheshimiwa Mwenyekiti, mgogoro unaanzia hapo. Sisi tuko makabila 125, Mheshimiwa Mwenyekiti. Hatuwezi kuishi haya maisha mnayoyasema humu ndani ya Ulaya. Nani ataweza kwenda kuishi maisha ya kizungu? Haiwezekani, Mheshimiwa Mwenyekiti. Mwanafunzi aelezwe maisha kabisa ya wazazi wake kwamba hii nyumba ya nyasi na tope na ng'ombe mlizonazo nyumbani ni mali halali na ni sahihi na ni nyumba sawasawa kabisa na nyumba zingine, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa sababu hata kama tutabisha nyumba za nyasi tukasema hazifai au nyumba za tope, hizo nyumba za watalii kule National Park si za nyasi? Si wanalipa milioni 1 kwa mwezi, kwa siku? Ni unamwambiaje mtoto wangu kwamba ni haramu hizo nyumba na unataka si tuuze ng'ombe tukajenge nyumba? Inawezekana kweli mimi niuze ng'ombe nikajenge nyumba? Usingizi unaletwa na nyumba, Mheshimiwa Mwenyekiti, inawezekana kweli? Mimi usingizi wangu na maisha yangu yanapatikana kwa ajili ya ng'ombe, sio kwa ajili ya nyumba. Kwa hiyo najaribu tu kulipima na kuliona kwamba inawezekana tunazunguka kote, tatizo kubwa liko hapa. Huyu anayeandika vitabu lazima awe mtu ambaye anayajua maisha ya Watanzania, ili mimi mtu wa Kahama ninaposoma kile kitabu na nikiwa mdogo na yaheshimu maisha ya nyumbani, kwamba haya maisha hata nikishindwa, kumbe naweza kuishi, kuliko sasa hivi inavyoonyesha. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nimekwenda kwenye maonyesho ya Mheshimiwa Waziri ya watoto wenye vipaji. Kilichonishangaza, na Mheshimiwa Waziri bahati nzuri alikuwepo, kila unapokwenda lile banda la watoto wenye vipaji unakuta ametengeneza redio hajakamilisha, katengeneza mita ya maji anahitaji msaada, haijafanya kazi. Sasa Mheshimiwa Waziri, ina maana kipaji cha binadamu, kwa nini kusiwe na kipaji cha kulima, kipaji cha kukamua maziwa? Wenyewe hawaruhusiwi. Kipaji cha kuchunga hakiruhusiwi. Kwanza Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri, kwenye kipaji cha kulima, kama mtu ana kipaji cha kulima akalima eka 1 kwa siku moja, si ni 100,000? Sio kipaji? 100,000 maanake kwa mwezi si milioni 3? Je, ni sahihi kuwafundisha judo, sarakasi, mabaunsa? Mwisho wa yote watakuwa nani sasa? Maanake tunaongea hapa kwamba je, tunatarajia kuwa wazungu? Yaani inawezekana Tanzania nzima watu milioni 70 tutakuja kuwa wazungu na tuishi kabisa kweli, yani tuondokane kabisa, iwezekane kweli? Ingawaje pamoja na yote nimefuatana na waheshimiwa maprofesa kwenye michango, Lakini sioni kwa nini hatutaki kabisa yale maisha original. Haya, hatuwezi kuwa na elimu ya Kiafrika na yenyewe kafundishwa darasani. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna somo la kutafuta pesa na kutunza pesa. Kwa nini kwenye mitaala ya elimu halimo? Mheshimiwa Waziri, wote hapo mnaeleza kwamba nataka mwanangu asome akawe daktari akawe nani ili afanye nini? Sapokee mshahara. Sasa kwa nini tunakataa somo la kutafuta pesa lifundishwe kutoka darasa la kwanza? Mheshimiwa Waziri, litakuwa kosa gani na madhara yake yatakuwa nini? Yaani madhara ya kutafuta pesa na kutunza pesa, madhara yake yatakuwa nini? Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaomba sana wenzetu wa mitaala lazima wakubaliane kwamba swala la pesa liongelewe wazi, kwa sababu ndio swala la mwisho kote huko kusoma kufanya nini, mwisho yote tunaenda kuangukia kwenye hela. Sasa kama hatutaki hela tufanyeje? Profesa Muhongo ameongea vizuri sana, lakini je, tutafanya nini bila hela? Huyu mtu ana ng'ombe 10, anaweza akasoma mpaka Ujerumani, anaweza, anafanyaje sasa? Hebu tuambieni. Je, wote wataondoka kweli? Watanzania wote wataondoka huko vijijini? Haiwezekani, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa najaribu tu kumweleza Mheshimiwa Waziri afikirie kwa mapana sana. Leo hapa biashara inayoongoza, na bahati nzuri yeye ni mwenyeji wa Moshi, biashara inayoongoza Tanzania nzima ya kwanza ni ya maduka. Je, tunao mtaala wa maduka kwenye vyuo vyetu na kwenye VETA? Mnataka tuwe na mabilionea. Haya, bilionea anatokea wapi? Haya maduka yote yaliyoko hapa Dodoma, maduka yote mliolipia ni wafanyakazi wa serikali, mmelipia milioni kodi, si mmeyaweka nguo nguo hapo, si mmelipia milioni, mnataka nini? Si biashara ya maduka. Sasa biashara ya maduka mnakataaje isiende kwenye mitaala ya shule? Kwa sababu Mheshimiwa Mwenyekiti, watu wote huanzia kwenye magenge wakaenda kwenye maduka, kwenye maduka ndio wakaenda kwenye viwanda. Akisha kuwa anakiuza kitu ndio anajua kumbe hiki ninachokiuza naweza kukitengeneza, kinatengenezwaje, ndio anaanza kufikiria. Sasa huku kwingine tunazungukaje kwenye sehemu ambazo ni za msingi? Mheshimiwa Mwenyekiti, nilitaka tu nilieleze ili kusudi kulitolea mwanga zaidi, bado naona linaendelea bado sana kutusumbua. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeongea hapa swala la matatizo ya sekondari na university. Mimi sina tatizo, lakini labda nimuulize Mheshimiwa Waziri, mimi mtoto wangu amesoma, anatakiwa kupata digrii kwa miaka 4, ameishia miaka 2. Mimi nimekosa hela, ameshindwa, amerudi. Huyu tunamhitaje? Kwa nini asipewe nusu digrii, Mheshimiwa Waziri? Mwandikie nusu digrii, kwa sababu anayeamua digrii sio wewe, anayeamua digrii ni mwajiri.
Engineer.
Naomba nimpe taarifa kwamba katika competence based education type, mwanafunzi anaposoma akishindwa kufika mwisho pale katikati anapewa ile NTA level 7, inakuwa sio degree kamili, bali hapa nyuma kuna cheti ambacho anapewa kabla hajakamilisha ile degree yake. Hiyo iko hapa hapa Tanzania. Ukienda DIT wanatoa competence based, unasoma ile, unapewa kitu inaitwa Higher National Diploma ambayo una
Mheshimiwa Engineer, natamani akuelewe Mheshimiwa Kishimba unachokisema. Mheshimiwa Kishimba, unaipokea taarifa?
yani ni kwamba
Ipokei Mheshimiwa Spika, kwa sababu huyu mwajiri sio wewe Mheshimiwa Lurega, mwajiri engineer, mwajiri ni mtu wa Kariakoo. Unamwambia mimi nilikuwa nasoma miaka 4 nikakosa hela nikaishia 2. Anakuulizaje? Haya maneno ya competence hajui, anakuambia unayo nusu digrii, si ndio? Wewe niandikie mimi hayo maneno yote yalete hapa chini, siandika nusu digrii ili tajiri ndio atoe maamuzi. Manake haya mengine yote mnayoongea ni mautapeli. Eleza kabisa kwamba mimi nina nusu digrii. Mheshimiwa Mwenyekiti, najaribu kueleza kitu ambacho kiko kwenye field kabisa ya maisha. Naomba tu dakika moja nimalizie, Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Waziri, kulikuwa tuna swala hili zuri sana la watoto kwenda na vyakula la kula shule. Sasa hivi limetuletea mgogoro sana kati ya sisi na walimu, linatuchonganisha. Tungeomba wizara itoe tamko Kwamba kiwango cha chakula ambacho wazazi wanatakiwa kuchangia pale shuleni kiwe chakula gani na cha kiasi gani. Taki mchicha wala matembele, itawezekana namna gani? Si ndio? Sasa maharage ni shilingi 4,000, si ndio? Shilingi 12,000, wewe una watoto sita, utaweza mheshimiwa? Tuandikieni hapa hapa kwamba serikali itoe waraka kwamba chakula kinachotakiwa ni hiki. Kama tajiri ana hela zaidi, ye tajiri hahusiani na tatizo, atatoa hata nyama atatoa, ili hawa maskini, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuwatendee haki. Baada ya mchango huo, nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti, asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Jumanne Kishimba.